E bwana, kwa wale wapenzi wa burudani, wapenzi wa mziki kutoka kwa msanii wetu ambao anajulikana kama Ali K for Real King Kiba. Sasa kuna kitu kipi ambacho kimekuja hivi karibuni ambacho kinashangaza sana. Ushakumwona King akijihusisha na michongo ya singeli? Ushakumwona King akiingia kwenye kundi la vijana? Sasa kwa mara ya kwanza tulikuwa tukimpasive Ali Kiba kwamba ni moja katika wasanii ambao kuna mipaka fulani hivi ambao wamejitengenezea ya kwamba kuna ngoma ambazo hawawezi wakafanya. At that time kumekuja na kitu kipya ambacho Alikiba ameweza kukifanya ambacho ni cha ajabu sana. Kuna time ambayo ilikuwa inasemekana kwamba Alikiba hawezi akaimba ngoma ya mapiano, na hata yeye mwenyewe alikuja kuthibitisha kwamba anaimba tu bongo flava na ni ngoma ambazo anazipenda sana, na hawezi akatoka nje ya context ya bongo, yani hawezi akaigiza kizungu, hawezi akajifanya kwamba anaimba ngoma fulani hivi za Umarekani mwingi, Unigeria mwingi ama mapiano, kama the way ambavyo watu wengi walikuwa wakifanya kipindi cha hapa katikati, wakionyesha kwamba wanapendezewa sana na ngoma za Nigeria, wanapendezewa sana na ngoma za Marekani, wanapendezewa sana na ngoma za South Africa. Sasa Alikiba alikuja kufunguka kwamba hawezi akaimba amapiano hata siku moja, lakini by the way kuna time ambayo tulikuja kumuona Ali K for real King Kiba alikuja kuibuka na ngoma fulani hivi za mapiano. Tuliona huku akiwa ameimba na Tommy Flavour, lakini pia tuliona Sumu ambayo alikuja kuimba na msanii Marioo kutoka hapa nchini Tanzania. Sasa ile pale ilikuwa ni time ya kwanza kabisa tunamuona mwanamuziki Alikiba anavunja utaratibu wake na kuanza kutoka nje ya comfort zone ambayo ameweza kujiwekea kwamba sasa anajikita zaidi sasa kwenye industry ya mziki wa mapiano, anaimba mapiano fresh, ameshaharibu ama amesha break ile mipaka ambayo aliweza kujitengenezea katika kipindi cha mwanzo. Sasa at that time tumemuona sasa Alikiba amekuja na kwenye engo ya singeli. Tumeona singeli ni moja katika mziki ambao unapendezwa na wasanii wengi sana wa Bongo Flava. Tumemwona mwanamuziki Diamond Platnumz ameimba singeli za kutosha. Hata juzi hapa tumeweza kumuona Jux kwa mara yake ya kwanza kabisa akiwa ameweka vesi zake kwenye biti la singeli, na tumemwona ametoa ngoma ya singeli akiwa amemshirikisha mwanamuziki D-Voice Genie. So engo ya singeli ni engo ambayo wasanii wengi sana wa Bongo Flava walikuwa wanaitamani sana, lakini kwa upande wa Alikiba ni moja katika wasanii ambao walikuwa hawaoneshi ile kupendezwa na miziki ya singeli, hawaoneshi ile kuwa interested sana na zile ngoma ambazo ni za mtaani. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa tunamuona Alikiba akiwa ameweka vesi zake kwenye ngoma ambayo inajulikana kama Ubuyu. Sasa Alikiba amekuja na Ubuyu, yani ni kama umbea fulani hivi ambao ameweza kuja nao. Hatujui ni kitu gani ambacho amekisema pale ndani, lakini twende tukaone ni ubuyu gani ambao Alikiba amekuja kutusogezea kwenye hii ngoma ya singeli. Kwenye ngoma ya Ubuyu bwana, Alikiba alikuja kumgusia mama fulani hivi ambaye huyo mama bwana anagusa sana watoto wadogo, yani wale vijana wale ndo vitu vyake, yani ndo vitu ambavyo yeye anapendaga sana. Sasa amekuja kugusia kwamba anaharibu sana vijana, anapenda sana watoto wadogo, yani yeye muda wote yupo sokoni, yani yupo kimauzo zaidi. Na hii hapa ilikuwa ni moja katika ubuyu ambao Alikiba alishindwa kuvumilia, akaamua kuja kutusanua pale kupitia ngoma yake ya Ubuyu. Lakini pia alikuja kumgusia Mama Ibra, hatujui ni Mama Ibra yupi, lakini alikuja kugusia kwamba Mama Ibra ni moja katika wamama nao pia mienendo yao ni kama mibovu fulani hivi, ambapo alikuja kumgusia katika namna fulani hivi kwamba yuko na mshikaji wake, lakini watoto wake wote ambao wanao ni watoto wa mshikaji mwingine. Yani kuna mwamba anamiliki kazi, yani kuna mwamba anamiliki Mama Ibra, lakini watoto wote naweza nikasema Ibra mwenyewe pamoja na watoto wengine, yani ni watoto wa mshikaji mwingine. Moja katika michongo ambayo alikuja kuigusia pale kuonesha kwamba hii ni hali ambayo mtaani tunaishi nayo, mtaani tuko nayo, ya kwamba kuna familia ambapo unakuta mchiza anamiliki mke, anamiliki wife na vitu vingine kama hizo hapo, lakini watoto ni watoto wa mshikaji mwingine. Lakini hakuishia hapo King Kiba, yani ni kwamba ubuyu bado unaendelea. Alikiba alikuja kumgusia mchumba ambaye wametongozana leo tu, yani leo tu wameelewana, basi kesho tu siku yake ya kuzaliwa, yani bado anataka zile zawadi, yani leo umekutana na mchumba nini, then kesho tu anakupanga kwamba ni siku yake ya kuzaliwa, anataka gift na vitu vingine kama hizo hapo. Lakini pia alikuja kugusia kuhusu issue ya kutaka luku, ya kwamba kuna mwanadada ambaye sio muda mrefu mmekuja kuingia kwenye mahusiano, lakini yeye kila siku luku hana, na bado mita namba ni nyingine kabisa, yani hana mita namba moja na wala sio za kwake, yani ni kama kuna upigaji fulani hivi. Yani humu ndani ni kwamba Alikiba alitaka kweli kutupanga na ubuyu mzito kabisa. Alikuja kugusia juu ya watu ambao wana matendo mazito kabisa, yani wanamzidi mpaka shetani mwenyewe. Yani kuna time shetani mwenyewe kwanza anatulia pembeni kutokana na mazito ambayo wanafanya baadhi ya watu.
Alikuja kuconclude ya kwamba hawa wote hakuna mtu ambaye ataenda peponi hata mmoja, yani wote ni motoni. Moja katika ngoma ambazo zilikuwa ni ngoma za moto sana za kwake King Kiba, na ni moja katika kazi ambazo kwa sasa zinatembea sana pale YouTube. Ni ngoma ambayo inakimbia sana kuelekea trending namba moja, inakuja kwa spidi sana. Sasa moja katika kazi ambazo zimeweza kustua watu wengi sana, moja katika kazi ambazo zimeweza kushangaza watu wengi kuonesha kwamba King Kiba sasa anajikita zaidi kwenye engo nyingine ya singeli, moja katika michongo ambayo ni mizito sana. Sasa mimi nataka unipange hapo kwenye uwanja wa comment, kwa upande wako umeonaje hii ngoma ya Ubuyu? Je, unahisi Ubuyu wewe umeuchukulia kwa namna gani? Lakini katika upande wa Ali Kiba kujikita zaidi katika engo ya singeli, wewe umeweza kuichukuliaje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Jitu One Time, Jitu One TZ, na hii hapa ni JittuhMedia.